मैं जुम्मा मस्जिद पर खड़ा हूँ। जुम्मा मस्जिद से मेरा घर आप देख रहे हो, इसमें आग लग गई है सामने की तरफ। मेरा घर उल्टे हाथ वाली गली में और ये बाहर रोड पे। समझ गए कौन सी जगह ये? पीछे जुम्मा मस्जिद वाले पास। बहुत बड़े पैमाने पर आग लगी हुई है भाई।
Kufuatia tukio la kuungua kwa nyumba katika shehia ya Malindi, wananchi wametakiwa kuwa makini wakati wanapotumia vitu vya umeme ili kuepusha majanga ya moto. Tukio hilo limetokea mnamo majira ya saa 5 usiku ambapo nyumba moja imeungua moto, ingawa chanzo halisi cha moto bado hakijajulikana. KTV ilifika eneo la tukio na kuzungumza na sheha wa shehia ya Malindi pamoja na sheha wa shehia ya Mkunazini. Wao walikuwa na haya ya kusema.
Lakini moto umetokezea, alikuwa mwenyewe anasha switch ya taa, lakini kwa bahati mbaya akaona moto akapiga kelele kuambia watu, akaja watu. Sasa mimi nilikuwa niko hospitali, nikampigia sheha mwenzangu kama kawaida yetu tulivyofahamishwa, Sheha Fuadi akaja kutia support akanisaidia, sababu nilikuwa namwangalia mdogo wangu mmoja anafanya operation. Sasa baada ya kuja Fuadi kafanya kazi hiyo, na mimi nikaja na vijana wangu kashirikiana na wao na vijana wake Fuadi tukafanya kazi pamoja na fire. Naona kazi imekuwa vizuri, Mungu aleta kidogo baraka, imekuwa moto umezimika.
Kwa kifupi, mimi nilikuwa niko nyumbani, nimepokea simu kutoka kwa sheha mwenzangu wa Malindi, kwa sababu kidogo alikuwa yuko mbali ana udhuru, akawahi kunipigia simu na kunipa taarifa ya moto. Nikawahi kutoka nyumbani kukimbilia hapa, lakini sema moto uliweza kushika haraka haraka. Lakini nashukuru hatujachukua muda mchache, baada ya kupata mawasiliano na watu wa fire wakaja, tukaweza kushirikiana na kuuzima huu moto. Lakini kwa kweli chanzo hasa mpaka sasa hivi kwa upande wangu mie sijaupata. Kwa hivyo inshallah labda baadaye tutakisha kutulizana ndio tunaweza tukajua chanzo kilikuwa ni nini cha ziada.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa zimamoto na uokozi Zanzibar, Gora Haji Gora, amesema chanzo halisi bado hakijajulikana na watalifanyia uchunguzi ili kubaini nini hasa chanzo cha tukio hilo.
Kwa leo ametokeza maafa katika jengo hili na kutokeza moto mkubwa sana. Tunachoshukuru tu kwamba tumefanikiwa vizuri kuuzima kwa kushirikiana na uongozi wa shehia zote mbili, kwa maana kwamba shehia Malindi na shehia Mkunazini, kwamba tuhakikishe kila wakati tunapoondoka kwenye majumba yetu iwe kwamba tumezima umeme sehemu zote. Kama kuna friji, kuna TV, radios, basi tuzime umeme, na ikiwezekana tutoe waya kabisa kwenye plug. Hiyo ndio inakuwa njia kuu ya usalama.
Kutokana na miundombinu iliyokuwepo hapa, kuna baadhi ya wananchi wanasema kwamba fire amefika mapema kidogo, lakini miundombinu haikuruhusu mpaka amechukua jitihada ya kuongeza mipira. Hili swala nalizungumziaje?
Hili swala ni sahihi, kwa sababu ninachopaswa kufanya kwamba gari la moto gari la kuzimia moto uweze kulifikisha karibu na tukio la ajali, lakini tumeshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya miundombinu ilivyo, na kwa mji mkongwe hatuwezi kuzuia swala hilo. Tunachoshukuru tu kwamba sisi wenyewe tumejipanga vizuri, kwa sababu hata kama walitokezea zaidi ya hapa, basi tungalifika kwenye tukio na tukamudu vizuri kivifaa.